Karibuni tena kwenye mwendelezo huu wa hii topic inayoongelea vikwazo 10 vinavyochelewesha mchakato wa kujitambua katika hali ya nje. Katika hii topic tuliongelea vikwazo 5 na sasa tunaendeleza vingine vitano. Tutaanza kwenye kikwazo cha 6 hadi 10 ili tumalizie hii video. Kumbuka wiki iliyopita tuliongelea vitano na hii wiki tunaongelea vingine vitano. Kikwazo cha 6 kinachochelewesha mchakato wa kujitambua katika hali ya nje ni ushawishi na matendo ya wazazi au walezi, parental or guardian influence. Wazazi wanaowatawala watoto na kuwalazimisha kufuata njia fulani wanawachelewesha hawa watoto kufikia uwezo wa kujijua au wa kujitambua kama watu binafsi. Huo ushawishi wa wazazi unaweza kuwachelewesha watoto kupata picha ya kujitegemea, au huo huo ushawishi wa wazazi unaweza kuwafanya watoto waige mambo ambayo hayatawasaidia kwenye mchakato wa kujitambua. Manake mzazi atakuwa anafanya vitu vilivyo tofauti na anavyoongea. Matokeo yake watoto wanafuata wanavyoviona, hawafuati wanavyoviambiwa. Hivyo basi tabia zao zitategemea na malezi wanayopewa pale nyumbani. Kama malezi wanayopewa ni yale ya kutukanwa, wao pia watakomaa wakiwa na matusi au wanaona matusi ni kitu cha kawaida. Kama kuna vitu vinavyotokea pale nyumbani, wanaanza kuviona ni vitu vya kawaida. Kama mzazi anavuta sigara, analewa pale nyumbani, anatukana watu, hayo yote yanaanza kutengeneza mazingira ambayo hawa watoto wanaona ni mambo ya kawaida. Kwa hivyo huo ushawishi wa wazazi unaweza ukachelewesha watoto kujifahamu, maana kuna vitu ambavyo mzazi pia anajiondoa fahamu, anavifanya kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Wao pia wanaenda kwenye huo mwelekeo. Kwa hivyo mara nyingi ukitaka kumwelewa mtu aliye na familia, nenda ukaangalie watoto wake. Kadri wanavyoishi wale watoto, utapata picha halisi ya huyu mtu ni mtu wa aina gani. Manake watu wengine wanasemaga huyu mtoto mwache, yeye ni hivyo tu. Manake watoto hawatoki mbali, watoto wanatoka kwenye damu ya wazazi. Tabia zao nyingi zitafanana na za wazazi. Kwa wazazi hizo tabia hazionekani, maana wao sasa ni watu wazima wanajaribu kubalance. Ila walipokuwa wadogo wao pia walikuwa na tabia kama hizo. Hivyo basi ushawishi na matendo ya wazazi vinaweza kuchangia sana kuchelewesha mtoto kujitambua, ama mtu anayeishi hata akiwa mtu mzima kuanzia miaka 18 anaishi na wazazi, mara nyingi tabia zake zitategemea na hali anayolelewa pale nyumbani, itategemea na hali ya wazazi. Hivyo basi hiki ni kikwazo kingine kinachochelewesha. Kama ulizaliwa kwenye familia inayofanya mambo fulani, inakuwa vigumu kuja kufanya mambo tofauti. Maana yake kila mara wewe utaonekana ni muasi ama ni mtu uliye tofauti na wengine kwenye hiyo familia. Kwa hivyo huo ushawishi huo wa kifamilia au wa wazazi unaweza kwa kiasi kikubwa kuchangia kuchelewa kwa mtu kujitambua. Maana yake mtu ataanza kwenda kwenye nyayo ya wazazi kiasi kwamba atashindwa kujichorea nyayo zake yeye mwenyewe, na atashindwa kuelewa kwamba yeye ni mtu tofauti na mzazi na ana vitu anaweza kufanya yeye mwenyewe bila kuhusisha wazazi. Inatokea mpaka mtu akiwa mtu mzima, wakati mwingine kila anachotaka kufanya anahusisha wazazi au anaomba ushauri kwa wazazi, na wakati mwingine ushauri huo unakuwa si ushauri chanya, si ushauri unaofaa. Lakini kwa sababu huyu mtu alichelewa kujisimamia, anakuwa ni mtu wa kutaka kushawishika tu kutoka kwa wazazi. Kwa hivyo ushawishi au matendo ya wazazi ni kikwazo cha 6 kinachochelewesha mchakato wa kujitambua kwenye hali ya nje. Kikwazo cha 7 kinachochelewesha mchakato wa kujitambua kwenye hali ya nje ni matukio ya kihisia. Matukio ya kihisia. Matukio ya kihisia kwa Kiingereza wanaita traumatic events. Traumatic events ambayo inaacha trauma, le traumatisme ya mambo yaliyotokea. Kwa hivyo matukio kama vile kupoteza kazi, Kuvunjika kwa uhusiano, kushuhudia vurugu, kupoteza mwenzi wako au kuona watu wakiuawa mbele zako kunaweza kuathiri uwezo wa mtu kujitambua kwa sababu ya msongo wa mawazo. Traumatic events zitachukua nafasi kubwa, maana ni vitu vilivyotokea nje yako, ila vinaleta kipingamizi ndani cha wewe kufikia kujitambua. Mara nyingi utakuwa unafikiria vitu vilivyotokea na vinakuwa vinakuletea hali tofauti. Kama majuzi hapa niliona mtu anapigwa risasi Bukavu. Yaani watu wamekuja tu, mtu anajaribu kuinua mikono na mwingine amempiga risasi. Unajaribu kuimagine yule anayepigana risasi anapigana kwa sababu gani, na yule anayepigwa risasi pia amepigwa kwa sababu gani? Ni mtu ambaye pengine kuna malengo alikuwa nayo maishani, ni mtu pengine ni mzazi, ni mtu pengine ana wazazi, ana watu wanaomtegemea, anatolewa maisha ghafla kwa jambo dogo tu ambalo halieleweki. Hiyo picha inaendelea kuzunguka kwenye kichwa changu kiasi kwamba hilo jambo linaweza likakuzuia kufanya mambo yanayokuhusu wewe. Maanake wakati mwingine utasema kumbe ya maisha hayana maana, kumbe hili na hili halina maana. Maanake matukio yanayotokea kando kando yetu yanaweza kutushawishi na kutufanya tuchelewe katika mchakato wa kujitambua. Maanake hayo matukio yatatengeneza hisia fulani ndani yetu, hisia zisizoondoka, hisia zinazoenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa hivyo traumatic events zinachelewesha kwa sababu zitafanya sisi tuwe na muda mwingi wa kufikiria mambo yasiyotuhusu, au katika yale mambo yaliyotokea yawe yanatuvunja moyo kufanya mambo tunayotaka kuyafanya. Hiki ni kikwazo cha nje. Ili kuepukana na hiki kikwazo ni vigumu. Wakati mmoja ni kujaribu kusahau yale yaliyotokea, na wakati mwingine play music kujaribu kujiliwaza, na wakati mwingine jaribu tu kuepuka. Kama kuna vitu ambavyo ungewatch na vingekuachia mawazo ya kihisia, jaribu kuviepuka. Na vile ambavyo huwezi kuepuka vimetokea, umefiwa na mzazi au umevunja mahusiano na mtu uliyempenda sana, itachukua muda, lakini jaribu kutafuta mtu mwingine ambaye atachukua nafasi ya yule uliyevunja naye mahusiano. Pengine hisia yako itaanza kwenda kwa yule mwingine. Na tafuta mtu mwingine ambaye utarelate naye kama mzazi, ili kwamba usione lile pengo kuwa kubwa. Kwa hivyo kuna mambo tutaongeleaga kwa video nyingine, mambo ambayo unaweza kufanya kuepukana na matukio ya kihisia au kuepukana na trauma. Maana yake trauma inawasumbua watu wengi na kuchelewa kufika mchakato wa kujitambua. Kwa hivyo matukio ya kihisia ni mambo yanaweza kuepuka kwa kiasi chake, na kiasi kingine ni mambo yanahitaji kuyalea, kumanage, kuyatengeneza tu ili kwamba yasitupeleke attention yote tukashindwa kujielewa sisi ni akina nani, tukashindwa kuelewa kwamba kuna mambo lazima yangetokea tu, na kama yalishatokea yametokea, yameenda. Sisi tunaingia kwenye ukurasa mwingine. Bila kufanya hivyo tutachelewa sana. Hiki ni kikwazo cha saba. Kikwazo cha nane kwenye hii list kinachochelewesha mchakato wa kujitambua katika hali ya nje ni vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Media and social media. Media and social media plays a very big role in our self-awareness process. Kwa hivyo mitandao ya kijamii inaweza kuunda picha ya maisha bora ambayo si halisi. Utumiaji wa mitandao ya kijamii umetufanya kuamini vitu visivyokuwa halisi kwa sababu vinatengenezwa kwenye mitandao yenyewe, vinawekwa rangi, vinawekwa mambo mengi, madoido.
Mwisho tunaanza kuamini kana kwamba huo ndio ukweli halisi wa mambo. Mtu anapojilinganisha na watu maarufu mtandaoni, anaweza kuhisi kuwa yeye hana thamani. Unapoanza kujilinganisha na watu maarufu mtandaoni, wewe utajiona wewe hufai, kwa sababu kuna watu YouTube channel zao zina more than 1 million subscribers. Wewe yako itakuwa ina subscriber 10. Unaanza kujiona kama hufai, ama pengine wewe unafanyaje ili usipate subscribers. Wenzako kwenye Instagram, TikTok wana followers zaidi ya milioni, wewe una followers 100. Utafikiri wao ni maarufu sana na wewe sio maarufu. Matokeo yake utaona kama wewe huna thamani, kana kwamba wao tu ndio wana thamani. Hivyo basi, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii vinaweza kutuchelewesha kujitambua. Maanake tutaweka attention kwa vitu visivyokuwa halisi. Siku hizi watu wanatengeneza video, wanaweka filter, inaweka sura maridadi kiasi kwamba ukikutana na huyu mtu ana kwa ana utashangaa. Wakati mwingine unaweza ukamsahau, ukafikiri sio yeye. Kwa hivyo hakuna uhalisia kwenye mitandao. Percentage za uhalisia kwenye mitandao ni chache mno, ni chache mno. Pengine kwa sisi tunaoongea tu haya maneno ya kuongea pekee, na wakati mwingine sisi tunaoishia tu kuongea, video zetu haziangaliwi sana, lakini wale wanaoweka video zisizokuwa na uhalisia ndio wanaopata hizo views nyingi. Kwa hivyo usiamini kila unachokiona kwenye mitandao, au usijilinganishe na vile unavyoviona. Ni vitu vinavyokuchelewesha. Na cha pili, utumiaji wa mitandao unaweza kukuliwaza au kukupotezea muda wa kufanya kitu kilicho na thamani kwako, kitu halisi. Manake utajikuta umegubikwa sana na mitandao, umepanda unashuka, unapanda unashuka, unaona hii haileti tena kipya, unahamia kwenye mtandao mwingine, na vingine pale ni mambo yanayojirudia tu, wanayarudia kwenye aina tofauti tofauti. Mwisho wa siku utachoka. Umeshawahi kuwa kwenye social media saa nzima au masaa mawili, unatoka pale macho yanauma, umechoka, kichwa kinauma. Lazima ufanye kwa kiasi ili kwamba ujitengenezee pia nafasi ya kujitambua. Kujitambua ni mchakato endelevu, na kila mara lazima uwe na maswali unayojiuliza na kuyajibu. Lakini unapopoteza muda wote kwenye mitandao, utachelewa kuwa wewe mwenyewe. Mwisho wa siku utaanza kuiga style za watu kwenye mitandao, na wao hawakujipaka hizo vitu. Hizo vitu zimetokana na editing ya video. Wewe sasa unataka ujipake ukae kama wao, utembee barabarani, utakuwa kituko. Na hasa wanawake, muwe makini sana kufikiri kwamba kila kinacho enenda kwenye mitandao ni cha ukweli. Hapana, uhalisia ni mdogo mno, kiasi kwamba tusiwe wepesi wa kuamini au wa kupoteza muda wetu kwenye mitandao. Mitandao inaweza kuunda picha ambazo hazitatufaa, manake hazina uhalisia. Ili tufikie kujitambua kwa haraka, tuepuke mitandao. Kuepuka vipi? Usiwe mtu wa kuangalia kila kitu. Uwe na vitu ambavyo unaweza kuwatch vinavyo add value, vinavyoongeza thamani kwenye malengo yako. Ukishaangalia vile vinavyoongeza thamani, basi achana na media, achia wengine. Lakini ukitaka kuangalia kila kitu, utajikuta umeangalia vyote na mwisho hujaelewa chochote. Vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ni kikwazo kingine, ni kikwazo cha 8 kinachochelewesha mchakato wa kujitambua. Kinatufanya tusiwe sisi wenyewe, tunaanza kuishi maisha ya watu maarufu tusiowafahamu. Tuwe makini kwenye hili. Kikwazo cha 9 kwenye hivi vikwazo 10, kikwazo cha 9 kinachochelewesha mchakato wa kujitambua katika hali ya nje ni kukosa watu wa kuigwa. Lack of role models. Lack of role models.
Kukosa watu wa kuigwa ambao wanaonyesha mfano wa kujitambua na kujiamini kunaweza kufanya mtu ashindwe kuelewa jinsi ya kujithamini na kujielewa. Jinsi kunaweza kufanya mtu ashindwe kuelewa jinsi ya kujitathmini na kujielewa. Hivyo basi, tunapokosa watu wa kuigwa au kioo cha jamii, tukikosa kioo cha jamii, role model, tunachelewa, kwa sababu katika kila mchakato lazima kuwe watu wa kutuelekeza. Kumbuka nilipoongelea mambo ya mchakato, niliongelea hatua ya kuwa mwenyewe, ile inaitwa mindfulness, na nikawaambia kwamba hiki ni kitengo cha saikolojia ambacho unahitaji mtu wa kukuelekeza kwenye hivyo vipengele vyote vya mindfulness na meditation na muda wa kutafakari. Sasa ndio hicho kipengele kinaingiliana na hiki kikwazo hapa, kwamba tunapokosa watu wa kuigwa kwenye jamii au kwenye mazingira yetu, tunachelewa kwa sababu hatuwezi kutengeneza kila kitu, create everything from scratch, haiwezekani. Lazima tufuate miongozo iliyopo, na hiyo miongozo iko kwenye watu walioweza vitu fulani. Manake ili mtu aigwe lazima awe amefanya kitu kinachoonekana, na kitu kinachoonekana ni kile kilicho na faida kwanza kwake mwenyewe, pia na kwa jamii nzima. Sasa tunapokuwa na watu kama hao, tuwasogelee. Hao ndio mentors wetu sasa, watakao tutengeneza na sisi pia tufikie kwa urahisi mchakato wenyewe kwenye malengo kulingana na yale tunayoyapangilia. Kwa hivyo kukosa watu wa kuigwa kutachelewesha sana. Maana yake tunaangalia kwenye jamii, kila mtu ako kivyake, kila mtu, hakuna anayemaliza. Anaanza vitu hamalizii, kila mtu anatengeneza kitu hamalizii. Kwa hivyo tunashindwa tumuige nani? Wewe uwe wa kwanza, anza kufanya kitu na ukimalize, ili ubaki mfano bora kwa watu wengine watakaotaka kufanya kitu kama chako. Kwa hivyo kukosa watu wa kuigwa kunachelewesha. Kukosa wale watu tunaowatambua kwenye jamii kwamba hawa watu wanajiamini, hawa watu wanajua, hawa watu wanaweza kufanya hiki na kile, tuwaige hawa watu. Lazima jamii iwe na hawa watu. Unapokosa hawa watu kwenye mazingira yako, unachelewa sana kwenye mchakato wa kujitambua. Lazima utafute hawa watu hata nje ya mazingira yako, watafute, upate angalau mmoja ambaye atakuwa na tabia za kuigwa za vitu unavyohitaji wewe uige kutoka kwake, ili ufanikishe kufika kiwango cha kujitambua. Ukosefu wa watu wa kuigwa ni kikwazo cha 9 kinachochelewesha mchakato wa kujitambua. Kikwazo cha 10 ndio cha muhimu zaidi. Tena ukiangalia kwa haraka haraka utakuta kwamba kikwazo cha 10 kimechukua nafasi kubwa: majukumu mengi na msongamano wa kazi. Ukiwa na majukumu mengi na msongamano wa kazi au workload and busy schedules, zinakufanya uchelewe kujitambua, kwa sababu muda wote wewe umegubikwa na kazi, wewe una majukumu mengi bila muda wa kujitafakari na kutafakari maisha binafsi kunaweza kumfanya mtu asijitambue kabisa. Utakuwa umejipoteza, utapotea kwenye ulimwengu wa wewe mwenyewe. Utakuwa umeonekana kwa ulimwengu wa watu wengine, lakini kwa ulimwengu wako mwenyewe umepotea. Manake umejaa majukumu mengi na pia umesongwa na kazi nyingi. Hii haujamaliza, kuna nyingine inakusubiri, hii nayo inakusubiri, ile pale umeanzisha lakini haijaanza bado, hii nayo inakusubiri pale imefika 20%, ile imefika 50%. Kwa hivyo umejaa kwenye vitu, na hivyo vitu viko nje ya wewe. Usipopata muda wa wewe mwenyewe utachelewa kufikia kiwango cha kujitambua, kwa sababu zile kazi unazozifanya zinahitaji akili yako, yale majukumu ulionayo yanahitaji uwepo wako. Mwisho wa siku utakosa kuwa wewe, maana kila muda unafikiria kazi na kila mara unafikiria kufanya vitu vya watu wengine au yale majukumu na zile ratiba za kazi.
Mtu anaweza kuendeshwa tu na shughuli za kila siku bila kuelewa thamani yake au malengo yake. Shughuli za kila siku, usipokuwa makini, utajikuta unaendeshwa tu na shughuli za kila siku bila kujua kwamba kuna vingine ulitakiwa kusema hapana. Unakumbuka tuliongea kwamba mtu anayejitambua ana tabia ya kusema hapana. Kama unaweza kusema hapana kwa vitu vingine ili ujipunguzie majukumu, hilo linafaa. Lakini unapokubali kila jukumu, majukumu mengine yataingiliana, na yanapoingiliana utakosa kuwa mwaminifu. Utachelewa kuanza, utachelewa kufika, wengine watasema huyu jamaa tumuelewi, ni kwa sababu umechukua majukumu mengi. Mfano, hizi nchi za wazungu, sisi wengine ambao hatukuzaliwa huku, tulijikuta kwamba tunaanza kufanya kazi mbili, kazi tatu, maanake hatuna uhakika wa kazi. Wakati mwingine you are a professional like me, lakini huna uhakika wa kazi. Matokeo yake unatakiwa sasa uwe na kazi mbili au tatu ili kwamba upate hapa na upate pale. Na tena una uhakika wa kazi, lakini pengine hiyo kazi hailipi sana kiasi kwamba unataka kazi ya pili, kazi ya tatu, ili ujaribu kukomboa muda wa kuchukua pesa hapa na pale na pale. Mwisho wa siku huwezi kuwatendea waajiri wote, huwezi kuwatendea haki. Hawa, huyu anataka umalize saa 2 na huyu anataka uanze saa 2. Kutoka kwenye hii kazi kufika kwenye hii kazi nyingine unatembea nusu saa au dakika 20, utafika umechelewa. Na kama hautachelewa, attention yako itachelewa kuswitch kutoka kwa ile kazi ulikuwa unafanya kuja kuingia kwa hii nyingine. Utahitaji muda wa kupumzika, na yule mwajiri atajua wewe ulikuwa tayari kuja kuanza kazi, huhitaji tena kupumzika na ndio umefika. Mwisho wa siku hautoi huduma bora, kwa sababu unatoa huduma huku umejawa na mambo mengi. Kule wanakupigia hatujaona funguo, umeacha funguo sehemu gani? Na huku huwezi kupokea simu kwa sababu umefika kwenye kitengo kingine na simu imeachwa kule nje. Sasa unatetemeka kwamba kuna simu unatarajia kupigiwa na huku anasema mtu asipokee simu. Kwa hivyo unakuwa umechanganyikiwa, majukumu yanakuwa mengi kiasi kwamba hauna muda wa kujitafakari. Ili usichelewe sana kwenye mchakato wa kujitambua, jitengenezee ratiba na mwongozo utakao kufaa kuwa na muda wa wewe mwenyewe na muda wa majukumu na muda wa kazi. Pata muda wa kazi, majukumu ya kusimamia nyumba au masuala ya nyumbani, masuala ya kwenda kazini, na wakati wa kukaa wewe mwenyewe. Ukifanya hivyo utafika haraka. Usipofanya hivyo, ukijawa majukumu na kazi nyingi, msongamano wa kazi, utachelewa kufikia kujitambua. Tumefika mwisho wa kipindi chetu cha vikwazo 10 vya nje vinavyochelewesha mchakato wa kujitambua. Vikwazo hivi vya nje vinaweza kumzuia mtu kuchukua muda wa kutafakari, kujiuliza maswali muhimu na kuelewa mahitaji na malengo yake halisi. Ukikubaliana na vikwazo hivi utachelewa sana, lakini utakapofanya the opposite ya hivi vikwazo unaweza kuboresha mchakato wa kujitambua. Uangalie mazingira unayoyaishi, utafute sehemu utakayopata msaada wa kitaalamu na uepukane na mwingiliano hasi. Ukifanya hivyo utakuwa umejiokoa nafsi yako na utakuwa umefikia mchakato wenyewe wa kujitambua. Asante, tumefika mwisho wa video hii. Kama kuna jambo ambalo hatukueleza, tafadhali tuandikie kwenye comment. Kama kuna jambo ungetaka lielezwe kwa ufasaha zaidi au litengenezewe topic maalum, tuwekee kwenye comment, tutakuja nayo wakati mwingine. Na kama hujajiunga na chaneli yetu, huu ndio ulikuwa muda mzuri, jiunge na chaneli yetu ili uendelee kupokea mafundisho haya yanayokuja kwako kila mara. Mafundisho yetu sio mafupi, ni mafundisho ya kukujuza, ya kukupanua zaidi. Wengine tumefanya miaka kusoma, lakini wewe utafanya dakika 20, 30, saa moja kupata uondo au kupata mwelekeo wa kuelewa mengi zaidi. Na unaweza hata kutuandikia email au kutufuata kwenye inbox, kwenye comment, ukapata kuongea na sisi ana kwa ana, upate kuelewa mengi zaidi kulingana na mchakato au kulingana na kujitambua. Kumbuka kwenye channel hii tunaongelea masuala ya kujitambua. Tulianza kuonyesha ni nini maana, faida yake na mchakato na tabia za mtu aliyejitambua na mambo yanayozuia mtu kujitambua. Ukikaa hapa kwenye hii channel utaendelea kufaidi zaidi. Wagawie na wengine ili tufaidike sote kwa pamoja. Ubarikiwe sana. Asante.